Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze sana kwa kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuwaletea Watanzania maendeleo, akiwepo mtendaji mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais. Kazi nzuri sana ambayo inafanywa kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tuwe wa kweli waheshimiwa wabunge, katika awamu zote ambazo mimi nimekaa hapa ndani bungeni, hakuna kipindi tulichopata fedha nyingi kama kipindi hiki katika halmashauri zetu. Tumepata fedha nyingi sana za maendeleo sana. Na ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, sasa waziri mkuu yuko hapa, tumwambie rais aende akakope tena fedha ili ziweze kujenga vyoo katika mashule yetu, ziweze kujenga nyumba za walimu katika maeneo yetu. Tumekosa sasa nyumba, tumekosa vyoo katika shule zetu, na tumekosa vifaa tiba, wabunge wamesema hapa, katika vituo vya afya na zahanati na hospitali ambazo zimejengwa. Sasa tukope fedha ili tutimize haya, shughuli ziweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, niwaambie, maendeleo yoyote hayawezi kwenda bila kukopa, hayawezi kwenda. Hata mimi hapa mjasiriamali nimekopa mabilioni ya fedha, lazima ukope, ndio shughuli zinakwenda. Kwa hiyo lazima kope ili kusudi ziweze kufanya kazi za maendeleo katika maeneo yetu. Waheshimiwa wabunge, kutokana na kazi nzuri inayofanywa na rais, waheshimiwa wabunge hawa, waheshimiwa madiwani wetu, imebidi tuunge mkono jitihada za rais katika maeneo yetu, na sisi tumefanya maendeleo katika majimbo yetu. Nikianza na mimi mwenyewe, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeunga mkono kwa kujenga madarasa 9 hivi sasa, madarasa 9 ambayo sasa mengine wanapiga ripu, mengine wanaezeka, mengine yameisha. 9 kwa pamoja. Madarasa hayo ni kama ifuatavyo: Shule ya Kitisi madarasa 2, shule ya Mwembe Togwa madarasa 2 na ofisi, na shule ya Uhuru madarasa 2, shule ya Irangamoto darasa 1, shule ya Kifumbe madarasa 2, jumla madarasa 9. Na madarasa hayo yote yatafunguliwa mwezi wa 6 huu. Na wakufungua, Mheshimiwa Naibu Spika, wa kwanza namuomba Bashungwa, waziri wa TAMISEMI, aje afungue madarasa 2 na ofisi. Mkuu wa mkoa madarasa 2, mkuu wa wilaya madarasa 2. Mwenyekiti wa TASAF wa Zanzibar madarasa 2, ili muungano uende vizuri. Lakini si hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, Asazi wa Iringa, kutokana na jitihada za rais, Asazi ameunga mkono kwenye jimbo la Makambako kujenga darasa 1 katika shule ya Magegere. Lakini si hivyo, mbunge mstaafu Harun Wambalali ameunga mkono kujenga darasa 1 Majengo Kilimahewa. Kwa hiyo nawapongeza, naomba kupitia kikao hiki waziri mwenye dhamana wa TAMISEMI peleka barua kwa Asazi na Harun kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo wameunga mkono jitihada za rais. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye changamoto kwenye jimbo la Makambako. Changamoto ya kwanza, tuna tatizo la fidia katika eneo la polisi. Kuna wananchi pale wanapata shida sana. Fedha zilikuja wakasema ni ndogo, tukaomba ziongezwe, fedha zile zikahamishwa zikapelekwa Wanging'ombe. Tunaomba wapewe ili kusudi waondokane na tatizo hili. Fidia ya pili, Idofi. Idofi kunatakiwa kujengwa one stop center. Wameshalipwa fidia milioni 800 na kitu.
Bado bilioni 3 na milioni 100. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, tunaiomba serikali ilete fedha ili waweze kulipa wananchi hawa, na fedha za kujenga mradi mkubwa wa One Stop Center zipo tayari. Benki ya Dunia ilishatoa muda mrefu, zile expire, wamerudia tena. Tatizo la tatu ni fidia umeme wa upepo Makambako, wananchi wale walishalipwa, bado ambao hawajalipwa tunaomba kupitia wizara ya TANESCO waweze kulipa ili wananchi wale waweze kuondoka maeneo ambao walinani. La mwisho la nne, soko la kimataifa, serikali ilishalipa fidia, bado wananchi 18. Kwa hiyo tunaomba waweze kulipwa ili kusudi kero hii iweze kuondoka. Lakini la tano, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Makambako wana matumaini makubwa juu ya miradi ile ya miji 28. Tunaomba miradi hii imezungumzwa kwa muda mrefu sana. Ombi letu wabunge tuliopitiwa na miradi hii ya miji 28, tunaiomba serikali sasa ifike mwisho, miradi hii ianze ili wananchi waweze kunani. Lakini jambo jingine Mheshimiwa,
Asante, asante sana, muda wako umekwisha.
sekunde Mheshimiwa Naibu Spika,
Haya, sekunde moja.
sekunde Mheshimiwa Naibu Spika, sekunde la mwisho, posho za madiwani tunaomba ziongezwe Naibu Spika. Madiwani wanafanya kazi nzuri sana za maendeleo katika maeneo yetu.